Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Leo ni siku nyingine tena tunapaza sauti. Karibu katika meza ya Sauti ya Haki ambapo siku ya leo tupo na wakili msomi William Maduhu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Huyu ni afisa wa dawati la uchaguzi ambapo siku ya leo tutaenda kuongelea juu ya ushiriki wa wananchi wa Tanzania katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Karibu ungane nasi. Langu jina ni Recho Nzengo. Habari yako wakili Maduhu?
Salama kabisa Recho, jambo bwana.
Niko salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Haki TV siku ya leo tumefurahi kuwa na wewe katika meza ya Sauti ya Haki. Nchini Tanzania tupo katika muda ambao kuna maendeleo na heka heka za uchaguzi serikali za mitaa. Tumeona kulikuwa na kujiandikisha, lakini tarehe 27 ndio tunataraji zoezi lenyewe la uchaguzi ufanyike. Uchaguzi huu hasa utahusisha viongozi wa aina zipi?
Asante kwa swali zuri Recho. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2024 kwa maana ya GN namba 571, 572, 573 na 574. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 utahusisha viongozi wafuatao kulingana na ngazi husika. Kwa mfano, katika mamlaka za wilaya uchaguzi utahusisha mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji katika wilaya husika na wajumbe wa halmashauri ya kijiji wasiopungua 25 kwenye kila kijiji. Kwa hiyo kwenye halmashauri za wilaya wananchi watachagua mwenyekiti wa kijiji kama nilivyosema, watamchagua mwenyekiti wa kitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji wasiopungua 25. Katika halmashauri za mamlaka za miji midogo wananchi watachagua nafasi moja tu, watachagua wenye viti wa vitongoji pekee, kwa sababu hii ni mamlaka ambayo inatoka hadhi ya kuwa kijiji then inapanda hadhi ya kuwa mamlaka mji mdogo. Kwa hiyo katika mamlaka hii ngazi ambayo itafanya uchaguzi ni moja tu, ni wenye viti wa vitongoji katika mamlaka ya mji mdogo husika eneo hilo, kwa sababu hito mamlaka ya juu ya kiuchaguzi katika hii mamlaka ya mji mdogo. Lakini tatu, katika mamlaka za miji ambazo zenyewe zina mchanganyiko wa vijiji na vitongoji na mitaa, wananchi watachagua viongozi wafuatao. Watachagua mwenyekiti wa kijiji, watachagua mwenyekiti wa kitongoji, watachagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji wasiopungua 25, na mwisho kabisa watachagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa wasiopungua 5 au 15. Kwa hiyo katika hizi mamlaka za miji kama nilivyosema ziko za aina mbili. Kuna zile ambazo zina mchanganyiko, baadhi ya maeneo yana vijiji na baadhi ya maeneo yana mitaa. Kwa watachagua viongozi kwenye baadhi ya kata, watahusisha wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, na baadhi ya maeneo ya mji huo huo ambayo yana mitaa watachagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa ambao hatazidi 5 au 15. Katika mamlaka za miji, manispaa na majiji, hapa wananchi watachagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wale wajumbe wa kamati ya mtaa ambao hawatazidi 15. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba katika ngazi hizo mbalimbali kutegemea na ngazi ambayo mwananchi anaishi, uchaguzi huu utahusisha hao viongozi ndio kutajia. Kwa mfano kwa wananchi ambao wanakaa Dar es Salaam hapa, wao katika mamlaka ya manispaa na jiji, kwa wao watachagua viongozi wenye viti wa mitaa katika mitaa wanaoishi pamoja na wenye wajumbe wa kamati ya mtaa katika mitaa ambayo wananchi wa Dar es Salaam wanaishi. Yeah.
Okay, asante. Labda kwa namna moja au nyingine kuna wananchi ambao wanapuuza zoezi hili na hata wengine kutokushiriki kabisa kwenye mambo yanayoendelea, labda kwa kutokuwa na uelewa, lakini pia kwa kutokujua labda umuhimu. Je, kuna umuhimu gani sasa ambao leo hii wakili Maduhu utataka kuambia Watanzania kwenye kushiriki kwenye huo uchaguzi kwa wale ambao wamepuuza na hawana mpango nao na wamekata tamaa?
Asante. Nafikiri ni kwamba kwa mujibu wa misingi ya demokrasia duniani kote serikali inawekwa na wananchi. Serikali iko pale kwa niaba ya maslahi ya wananchi, kwa kuwatumikia wananchi na kwa ajili ya wananchi. Na ukisoma ibara ya 8 ya katiba yetu inazungumza very clear kwamba mamlaka ya kuunda serikali itatoka kwa wananchi wenyewe. Lakini namba 2 ni kwamba Mamlaka ya serikali za mitaa ziko kwa mujibu wa katiba. Kusoma ibara ya 145 na 146 ya katiba yetu inatambua zaidi shahidi kwamba kutakuwa na mamlaka za serikali za mitaa. Kitendo cha mwananchi kupuuza kufanya uchaguzi maana yake ni kwamba sasa inambidi sasa kukosa huduma au haki yake ya maendeleo kwa muda wa miaka 5 mingine inayofuata. Kwa mfano nimesema kwamba kwa mujibu wa muundo wa nchi yetu ni kwamba bajeti kuu ya serikali inaanza kwenye ngazi ya chini kabisa. Inaanza kwenye ngazi ya mtaa kwa wale ambao wanaishi katika mamlaka za miji na ngazi ya kijiji kwa ambao wanaishi katika halmashauri za wilaya. Kwa mfano vipaumbele vyote vya mtaa vinaenda kwenye kamati ya mtaa na kwenye ngazi ya kijiji vinaenda kwenye kamati ya kwenye halmashauri ya kijiji. Then ikitoka hapo wanakwenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya WDC. Kwa wale madiwani wanaounda diwani na mtendaji wa kata pamoja na wenyeviti wa mitaa yote ambayo inaunda hiyo kata au vijiji ambavyo vinaunda hiyo kata, wanakaa na kupitisha vipaumbele vya kata husika ambavyo inajumuisha mitaa au vijiji ambavyo hiyo kata inaunda. Ikitoka hapo inakwenda kwenye hatua ya halmashauri, baraza la madiwani kupitisha bajeti mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo kitendo cha mwananchi kupuuza kwamba sina haja ya kuchagua kiongozi, lakini kwamba ikitokea kuna jambo aliendi sawa kwenye mtaa, basi hana budi kulalamika kwa sababu hakuwa sehemu ya hiyo. Kwa hiyo lakini pia ni kwamba ni haki ya mwananchi kwa mujibu wa ibara ya 5 ya katiba yetu kutumiza shughuli zake za kidemokrasia ikiwemo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mimi niwatie heshima wa Tanzania kwamba swala la uchaguzi wa serikali za mitaa halina mbadala. Tujitokeze kwa wingi tarehe 27, tuchague viongozi tunaowataka watakao tuongoza kwa miaka mingine 5 ijayo kwa maslahi mapana. Lakini pia ni kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi ambao kiongozi huyu unaishi naye ngazi ya chini kabisa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu ambaye unaamka naye, unalala naye, unajua nyumbani kwake, ukiwa na shida unakimbilia mtu wa kwanza kwanza unakwenda kwake. Mwenyekiti wa kijiji pia ni mtu ambaye unalala naye, mwenyekiti wa kitongoji mtu ambaye unaishi naye kwenye mtaa. Kwa hiyo mambo ya kiusalama wa wananchi, mambo yanayohusu mipango ya maendeleo yanaanzia ngazi ya chini kabisa ya mtaa au ngazi ya kitongoji au kijiji. Kwa hiyo wananchi hawana budi kujitokeza kwa wingi sana kupiga kura ili sasa mwisho wa siku ujenzi wa taifa lao la kuleta maendeleo uweze kufanyika kwa urahisi na bila malalamiko yote.
Na labda tu kuna watu wengine ambao huenda kwa namna moja au nyingine hawajaelewa. Huu uchaguzi unaenda kufanyika kwa wale tu ambao walifanikiwa kujiandikisha peke yake?
Ya, asante. Nafikiri ni kwamba huwezi kuwa mpiga kura kama hujaandikishwa kwa sababu moja ya tafsiri kubwa ya mpiga kura ni nani? Mpiga kura ni mtu ambaye ameandikishwa katika daftari la mpiga kura. Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni mtu ambaye atakuwa amejiandikisha kwenye daftari la wakazi la eneo ambalo uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo kama kuna mwananchi ambaye hujiandikisha, automatic ni kwamba anakosa sifa za kuwa mpiga kura. Ukitoa sifa zingine za masuala ya uraia, masuala ya umri, lakini sifa namba moja ya kufanya upige kura, unaweza ukawa na umri, ukawa raia, lakini kama hujiandikisha kwenye daftari la wakazi, basi automatic unakosa sifa ya kuwa mpiga kura. Kwa hiyo ni sharti uwe umejiandikisha.
Kuona siku hiyo labda itakuwa tarehe 27 sasa, kwamba waliojiandikisha unaenda pale unaangalia jina lako ndio unapata nafasi ya kupiga kura, si ndio?
Tarehe 27 Novemba. Ya, nafikiri unafika pale unaulizwa jina lako, unaitwa nani? Naitwa Madu William, wanaangalia pale jina lipo. Basi uenda kupiga kura, ukitoka pale kama ni wino unaweka wino ili kuonyesha alama kwamba umeshapiga kura. Kwa unapata kwa wapigaji kura kiholela, lazima uangalie orodha ya majina ambayo watu waliandikishwa. Kwa kama jina lako kwenye orodha halimo, automatically huwezi kupiga kura. Hata kama una sifa za wewe ni raia, una miaka ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, lazima jina lako liwe kwenye daftari.
Okay. Tunaambia kwamba kwenye demokrasia swala la kupiga kura lakini pia na kuchagua viongozi ambao unawataka ni moja ya haki. Inakuwaje kwenye swala la ushiriki katika makundi, tukiongelea kundi la wanawake, vijana, lakini pia na watu wenye ulemavu, hali yao ya ushiriki ikoje? Je, imepanda au imeshuka ukilinganisha pia labda na miaka iliyopita? Tuna picha gani mwaka huu?
Nashukuru. Nafikiri swali hilo kulijibu kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu ndio kwanza zoezi la kuchukua fomu limekamilika tarehe 1 Novemba.
Ndio.
Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni hatua ya uteuzi, kwa maana ya hatua ya TAMISEMI kufanya uteuzi wa wagombea. Then baada hapo kutakuwa na zoezi la kuweka mapingamizi kwa watakao kuwa wameteuliwa. Sasa kuwa na takwimu sahihi, vijana wamegombea kwa kiasi gani, wanawake ni kiasi gani ambao wamejitokeza na wameteuliwa, na watu wenye ulemavu ni kiasi gani, tutakuwa na namba kamili baada ya kampeni kuanza na uchaguzi kufanyika tarehe 27 Novemba. Kwa hiyo itakapofika level ya uapisho wa viongozi watakapoanza na wameanza kazi kufanya majukumu yao, tutakuwa na uwezo wa kutambua kwamba ni kwa kiasi gani wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wamejitokeza katika uchaguzi. Lakini kwa sasa ndio kwanza zoezi la kuchukua fomu limekamilika, kwa hiyo tusubiri uteuzi, tutaweza kuwa na chochote cha kusema. Lakini kwa hatua sasa ni ngumu sana kuweza Kufanya uchambuzi kwenye eneo. Lakini tumeona angalau kwenye kuchukua fomu tumeona majority, nilikuwa nafuatilia mitandao, wengi ambao wamechukua fomu ni vijana, wanawake pia nimeona wamo, watu wenye ulemavu wamo. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kiasi fulani haya makundi kwenye kuchukua fomu yalijitokeza.
Asante kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na tukiongelea maendeleo ya taifa, mara nyingi watu huwa wanaangalia kwenye ngazi za juu labda za uongozi, upande labda wa bunge, wanaweza wakawasemea wananchi bungeni na vitu kama hivyo. Huu uchaguzi wa serikali za mtaa una uhusiano gani na maendeleo ya wananchi?
Ya, nafikiri kama nilivyosema kwamba kipaumbele vya wananchi vinapoenda bungeni pale vinaanza na ngazi ya chini kabisa ya mtaa, kwa maana kwamba majadiliano kwamba kwenye mtaa huu kuna shida gani au kitongoji kuna shida gani, kijiji kuna shida gani, inaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya mtaa husika au kijiji husika, then inakwenda kwenye ngazi ya kata ambayo ni kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya ODC. Kila mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji anawasilisha hoja zake ambazo kamati yake ya mtaa au halmashauri ya kijiji imepitisha, then kata nzima inakuwa na kipaumbele vyake kulingana na mnyumbuliko wa kila mtaa au kila kijiji ambacho kule chini walipitisha. Then ikitoka hapa inakwenda kwenye ngazi ya DCC kwa maana ya kamati ya ushauri wa mkoa, na wenyewe wanapitia. Baada ya inakwenda kwenye baraza la madiwani kwa maana ya halmashauri wanapitisha. Inakwenda ngazi ya RCC kwa maana ya kamati ya ushauri wa mkoa wanajadili. Baada hapo inakwenda ngazi ya wizara husika ambayo kama ni barabara, kama ni issue ya maji inakwenda wizara ya maji. Then baada hapo tunamuona waziri anaingia bungeni kuwasilisha wizara husika. Utaona pale anasoma budget kwamba kijiji fulani kitapata mradi wa maji, kata fulani itapata mradi wa barabara, mtaa fulani utapata mradi mkubwa wa ujenzi wa soko. Ile miradi inakuwa haijaibukia tu wizarani, inakuwa imeanzia kujiskasiwa kwenye ngazi ya mitaa au vijiji husika kule kwenye ngazi. Kwa hiyo ni eneo ambalo huwezi kutenganisha kabisa kabisa maendeleo vis-a-vis uwepo wa viongozi wa mamlaka, kwa sababu waziri yuko kule kwenye ngazi ya wizara hapa, hawezi kujua kile kinachofanyika kwenye ngazi ya mtaa au kitongoji au kijiji. Kwa hiyo wanaoibua haya ni wale viongozi kutoka eneo husika, ndio wanapeleka kwenye kila ngazi na mpaka inafika kwenye level ya wizara.
Asante Maduhu.
Yeah.
Wewe ni afisa uchaguzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Matarajio yako ni yapi kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu ambao utafanyika ile tarehe 27 Novemba?
Mimi nafikiri kwamba tumeona wananchi wamefanya zoezi la kujiandikisha. Tumeona watu wamechukua fomu za kuomba kuteuliwa. Tunaamini kwamba atateuliwa. Lakini mbili, baada ya kuteuliwa kutakuwa na kampeni tarehe 20 mpaka 26 mwezi Novemba. Baada ya kampeni kutakuwa na zoezi la kupiga kura. Baada ya kupiga kura kutakuwa na zoezi la kuhesabu kura. Baada ya kutakuwa na zoezi la kutangaza matokeo. Kwa hiyo naamini kwamba Watanzania watakuwa na uwezo wa kuwasikiza kila mgombea wa vyama vyote na kuwachuja na kuwapima, na hatimaye wananchi watafanya maamuzi sasa ya ni nani awe kiongozi wao wa mtaa, aidha mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa kamati ya mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo ninaamini kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi ambao utakuwa ni uchaguzi wa hoja. Wananchi wakisikiza zaidi hoja, lakini pia wagombea wakijikita kwenye kujenga hoja kwamba kwa nini uchaguliwe A na asiwe B, au kwa nini achaguliwe X asichaguliwe Y. Sisi kama wadau hatutegemei kuona kampeni za matusi, kampeni za kudhalilisha wanawake au makundi mengineyo kwenye jamii, au kampeni za kushambuliana. Tunategemea kwamba zitakuwa ni kampeni za kujenga hoja zaidi, zitakuwa ni kampeni za kusema nikiwa mimi nikiingia kuwa mwenyekiti nitafanya 1, 2, 3. Lakini mwisho tunategemea pia utakuwa uchaguzi ambao utafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi watapiga kura na tunaamini kwamba watakayemchagua ndio atakayetangazwa. Na tegemei kuona jambo jingine. Sasa sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaamini kwamba kwenye uchaguzi pia moja ya kazi kubwa ambayo tunaona ni kutetea au ni kufuatilia kwa karibu kama haki za binadamu zinaheshimiwa. Kwa tunaamini kwamba haki za watu kwenye uchaguzi huu zitahifadhiwa na kulindwa pamoja na kuheshimiwa kwa mujibu wa katiba na sheria za hapa nyumbani ambazo tumezitunga, lakini pia na mikataba ya kimataifa na ikanda ambayo Tanzania ni nchi mwanachama wa hiyo mikataba.
Asante. Hapo awali umetujuza kwamba kwa ambao hawakufanikiwa kujiandikisha kwenye lile daftari la wapiga kura, basi hawatakuwa na nafasi ya kufanya hivyo, kupiga kura. Hii itaenda kuathiri vipi swala zima la uchaguzi?
Nafikiri leo uchaguzi ni namba, uchaguzi ni numbers, kwamba kama utakuwa uchaguzi ambao una namba ya watu wachache walioshiriki. Kwa mfano kwenye mtaa mtu anashinda kwa kura labda 400 Mtu anashinda wenyekiti kwa kura 100, it means kwamba mtaa una wakazi labda 10,000 au mtaa una wakazi 5,000 au mtu anaongoza mtaa kwa kura 100 au 50, wanaweza kwamba sawa atakuwa ana ukubalifu wa kisheria, lakini atakuwa na shida ya ukubalifu wa kisiasa kwamba alipata kura yani ile rate ya kura alizopata zidi ya watu wanaokaa pale ni tofauti, kwamba watu wanaokaa pale ni watu 10,000 lakini kaingia madarakani kwa kura 50. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta athari kwamba unaingia madarakani lakini unakosa concept ya ukubalifu wa kisiasa, ingawa una ukubalifu wa kisheria, hata kisheria legal legitimacy, lakini unakosa political legitimacy. Lakini hiyo sio issue sana. Issue kubwa ni kwamba hatua ya wapiga kura kwa wachache, wananchi kutopiga kura wanajikosesha maendeleo kwa miaka 5 mingine ijayo, kwa sababu ukishapiga kura leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji utakuwa naye mpaka mwaka 2029. Kitendo cha kutokupiga kura maana yake unajipotezea maendeleo au fursa ya kupata maendeleo kwa miaka 5 mingine inayofuata. Yeah.
Asante sana Maduhu. Kwa siku hiyo ya tarehe 27 Novemba, tunataraji tukifika pale kwenye kituo labda cha kupiga kura, tunamkuta mtu aina gani ambaye anahusika labda na usimamizi? Tunaona kwenye kujiandikisha kulikuwa na watu waliotoa mawakala, lakini kulikuwa na watu waandikishaji wenyewe. Kwenye zoezi zima siku hiyo tunamkuta mtu wa aina gani?
Nafikiri kutakuwa na watu wafuatao. Moja, kutakuwa na afisa mwandikishaji msaidizi ambaye ndio atakuwa anashuka na I mean afisa uchaguzi msaidizi. Lakini kutakuwa na afisa uchaguzi mkuu yule ambaye of course afisa mkuu wa uchaguzi katika eneo lile, ingawa anakuwa hakai pale, lakini mtu ambaye utamkuta kwanza pale ni afisa uchaguzi msaidizi katika eneo hilo, kama ni mtaa au kitongoji au kijiji. Lakini pili utakuta mawakala wa vyama. Hawa ni watu ambao kwa mujibu wa kanuni lazima wawepo kushuhudia zoezi linaendaje, tofauti tofauti.
Vyama tofauti tofauti.
Lakini tatu, unaweza kumkuta mwangalizi wa uchaguzi, kwa sababu pia kwa mujibu wa kanuni pia inaruhusiwa kuwa na waangalizi wa uchaguzi, ingawa mwangalizi hakai muda wote pale tu, anapita kuangalia kila kituo. Kwa hiyo unaweza kukuta kutoka asasi za kiraia, asasi za kiraia ambaye anakuwa amepewa kibali na TAMISEMI cha kuwa mwangalizi wa uchaguzi, kwa anapita kuangalia mwenendo wa zoezi unavyofanyika.
Ambaye huyu anakuwa ni mtu kutoka serikalini au ni mtu huru, asasi za kiraia
Kwa hiyo ukamkuta pale kwenye kituo. Lakini mtu mwingine ambaye unaweza kumkuta ni mtu wa usalama, ni mtu kutoka chombo cha dola, jeshi la polisi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama kwenye ile eneo, wananchi wanapiga kura kwa usalama, na matokeo kura zinahesabiwa kwa usalama na matokeo yatangazwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo kumkuta mtu wa usalama katika eneo lile sio jambo la kushangaza na wala wananchi wasishangae kuona hivyo. Lakini mtu mwingine anaweza kumkuta pale waandishi wa habari kama nyinyi Recho, unaweza mkaenda kuchukua taarifa na nyinyi pia mnaruhusiwa. Cha msingi tuwe na kibali cha ile afisa mwandikisha, afisa uchaguzi akuruhusu kuhoji pale. Kama hujaruhusiwa usifanye hivyo, utakuwa unafanya kosa. Kama anakuruhusu kwamba hoji watu pale, unafanya. Mtu mwingine wa mwisho ambaye unawezekana pia ukamkuta ni viongozi wa vyama vya siasa. Wao wanaruhusiwa kutembelea pia vituo, ambazo akapita pale kuangalia, nataka nione zoezi linaendaje. Lakini mtu asiwe na sare za chama chake ambacho yeye ni sehemu ya chama kinashiriki uchaguzi. Lakini mtu wa mwisho kabisa ambaye pia anaweza kumkuta ni mgombea mwenyewe. Mgombea anaruhusiwa pia kupitia vituo vyote vya mtaa wake ambaye ni mgombea au kijiji ambacho anagombea au kitongoji. Kwa hiyo anaweza kapita kwenye kila kituo kuangalia kuanzia asubuhi zoezi linaendaje, lakini naye pia asiwe na uniform za chama chote au kufanya kampeni. Siku hiyo ni swala Hakuna kampeni.
Na siku hiyo hamna kampeni kabisa.
Sio kupiga kura, sio siku ya kampeni. Ni siku ya wananchi kufanya maamuzi baada ya kuwasikiza wagombea kwa siku 7 mfululizo za ile kampeni. Basi tarehe 27 inakuwa sasa ni wananchi kwenda kupanga mistari na kufanya maamuzi ya kiongozi ambao wanataka. Kwa hao ndio watu ambao wanaweza kuwakuta kwenye kituo siku ya tarehe 27. Yeah.
Basi asante sana Wakili William Maduhu, afisa uchaguzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tumeangazia hayo machache tu kuhusiana na ushiriki wa wananchi nchini Tanzania kwenye uchaguzi serikali za mtaa mwaka 2024, ikiwa tupo katika hatua hizo, watu wameshajiandikisha, lakini tarehe 27 Novemba ndo itakuwa siku yenyewe ya uchaguzi. Mimi ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera ni Johnny Simwanza. Kwa heri.